Kuhakikisha tunapata matokeo kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hamasa ni kitu cha msingi sana kuelekea katika mechi hiyo. Wananchi wa tawi la Sinza wametuunga mkono kwa kulipia nauli katika mabasi yaliyoandaliwa kwa utaratibu maalum wa klabu kuelekea huko. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti wa matawi mkoa, naomba nikukaribishe ili uweze kusalimia wananchi na kutoa neno kidogo, baadaye wakaribishe viongozi wetu nao watuambie machache. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana.
Tutambulishe meza kuu, tutakukaribisha.
Yanga oye! Mwenyekiti wa tawi la Sinza, okay. Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi la Yanga Sinza, tawi ambalo ndani ya klabu lina historia kubwa, viongozi wa klabu ya Yanga, Mheshimiwa Saidi Munir ambaye ni mwakilishi wa makamu wa rais kwa sherehe hii ya leo, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai, bosi wangu mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikiwa, viongozi wa kanda ya Kinondoni, viongozi wa tawi la Sinza, viongozi wa matawi mbalimbali, ndugu wanachama, mabibi na bwana, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, leo ni siku ya sherehe za tawi la Sinza, ni sherehe za ubingwa ama mafanikio ambayo tuliyapata 22, 23. Kwa wenzetu wameamua leo kufanya sherehe kama hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tawi hili la Sinza ni tawi ambalo lina historia ndefu kwenye klabu ya Yanga. Tukianza kuizungumzia hapa tutakesha, lakini itoshe kusema kwamba ni tawi la mapambano, ni tawi ambalo mafanikio haya yaliyoko ndani ya klabu ya Yanga, tawi la Sinza lina sehemu yake kubwa ndani hapo. Kama ilivyo wale ambao tunaambatana na timu mara kwa mara, huwezi kwenda sehemu ambayo timu ya Yanga ipo ukamkosa mwenyekiti wa tawi la Sinza. Kwa ni tawi ambalo lina mafanikio makubwa ndani ya mafanikio ambayo tumeyapata ndani ya klabu ya Yanga. Kwa leo wameamua kufanya sherehe, lakini pamoja na sherehe wanatekeleza agizo la makao makuu la watu kujisajili. Ndio maana leo watu wa benki wapo, NMB wako hapa kwa lengo la kuhamasisha watu ili wajisajili, wale ambao bado hawajajisajili, lakini walipie ada zao wale ambao tayari ni wanachama wa Yanga. Tulikubaliana kwenye vikao vyetu vya matawi kwamba kwa viongozi wa matawi, kwa wale viongozi wa matawi wote 9, mpaka ikifika tarehe 15 ya mwezi huu wa 9, kila kiongozi wa tawi awe amelipia ada yake 24,000. Lakini pia tukakubaliana ikifika mwisho wa mwezi huu, yale matawi ambayo hayajakidhi vigezo vya kuwa matawi ya klabu, angalau tuone yameonyesha nia ya kuendelea na mapambano ya kusajili wanachama. Kwa mimi kama mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam niliwaahidi kwamba nitawaita viongozi wa matawi baada ya tarehe 15 tuone kiongozi gani hajalipia ada yake. Lakini tutawaita tena viongozi wa matawi baada ya mwezi huu kumalizika, tuone ni matawi mangapi ambayo wameonyesha juhudi za kutimiza idadi ya wanachama 100. Kwa hayo machache niweze sasa kuwakaribisheni katika shughuli hii. Tuko vizuri kama mkoa, tuko vizuri kama tawi la Sinza, lakini tuko vizuri kama klabu ya Young Africans. Mwisho niwatakie kila la heri katika kikao hiki, katika sherehe hizi. Kama alivyosema mwenyekiti, leo ni siku ya kufurahi, ni siku ya kufurahi, sio siku ya kuongea sana. Itafika siku ya kuongea. Kwa hayo machache niwakaribisheni, karibuni sana tawi la Sinza, karibuni sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, tunakushukuru sana kwa kujumuika na sisi hapa kusherehekea mafanikio ya klabu yetu. Kwa haraka haraka nichukue fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wa wanachama Naye atakuwa na machache ya kuwasalimia wananchi wa Sinza na viunga vyake, lakini pia atueleze nini mipango ya klabu kuelekea msimu huu ambao tumeuanza vizuri. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
Yanga oye! Yanga oye! Asante sana mwenyekiti wa tawi la Sinza, ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga kaka yangu Munir, ndugu mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga kaka yetu pale, viongozi wa tawi la Sinza, mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kutualika kwenye shughuli yenu hii ya kusherehekea mafanikio ya klabu, na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa matawi wa mkoa, tawi la Sinza halihitaji maelezo ya ziada. Hata ukiwaangalia tu baadhi ya wanachama wa tawi hili, basi jibu mnalipata. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuwa miongoni mwa matawi imara yenye kujitambua. Lakini na mimi nichukue fursa hii kusema machache ambayo yanahusu hasa hasa idara yetu ya matawi na wanachama. Jambo la kwanza, uhai wa klabu hii unategemea uwepo wa matawi na wanachama. Nyie wanachama wa klabu hii, kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga, ndio mnafanya Yanga iwepo. Bila wanachama klabu hii haitakuwepo. La kama itakuwepo, basi itabidi ianzishwe kivingine bila kuwa klabu ya wanachama. Kwa hiyo uwepo wenu muone kabisa kwamba mnafanya ukamilifu wa kuwepo kwa klabu. Lakini sisi kama klabu tulikubaliana kwamba wanachama wetu watakuwa na majukumu kadha wa kadha ambayo wanatakiwa wayatekeleze ili kuendelea kubaki na hadhi ile ya kuwa wanachama. Nitasema machache. La kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye anajitambulisha kama mwanachama wa klabu ya Yanga basi amesajiliwa rasmi, amelipa ada yake ya wanachama ya kila mwaka, ana kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga, ambapo kwa sasa tuna kadi za aina mbili. Kuna kadi ambayo inatolewa na club kupitia wenzetu wa Kilinet na Ncard, lakini tuna kadi ambazo zinatolewa na mabenki, ambapo kwa sasa tuna benki ya NMB na benki ya CRDB. Kwa hiyo mwenyekiti, moja la kuondoka nalo hapa, kwa kuwa ndugu zetu wa NMB wako pale, ingekuwa ni vizuri ukawakabidhi sasa majina pamoja na namba za wanachama ambao bado hawajaweza kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kulipa ada zao, ili sasa ndugu zetu wa NMB waweze kuwafikia mmoja baada ya mwingine kwa kuweza kuwapatia huduma hiyo. Niseme tu kwamba ukiwa mwanachama wa Yanga, huo ni wajibu wako namba moja. Viongozi waliokuwa hapa mbele wakiwakilisha baadhi wa viongozi wakubwa ambao hawapo, majukumu yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanaandaa program ambazo zitafanya klabu hii iendelee kuwa klabu bora, kutengeneza timu nzuri, kama vile ambavyo sisi wote tunathibitisha hilo kwamba kazi yao hiyo wameifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Tuwapongeze kwa makofi tafadhali. Sasa sisi wanachama tuliobaki, kazi yetu kubwa ni kuwaunga mkono, na katika eneo moja la kuwaunga mkono wakatuletea utaratibu mzuri wa kuweza kujisajili na kulipa ada za wanachama, pamoja na mambo mengine ambayo naamini mnayafanya kwa ustadi mkubwa, ikiwa ni pamoja na kununua bidhaa za klabu ikiwemo jezi na bidhaa mbalimbali. Nikiangalia walio wengi hapa mmevaa jezi rasmi, jezi halali kabisa za klabu, ikimaanisha kwamba kununua jezi kumechangia pia maendeleo ya klabu. Lingine ambayo mnalifanya kwa wingi bila kuwa na shaka yoyote Ni kwenda kuisupport timu yenu pale ambapo inasafiri kwenda katika michezo mbalimbali, ikiwa ni Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Kwa kweli jambo hilo mnalifanya kwa ustadi mkubwa, na niwaombe msichoke, muendelee. Na sasa mbele yetu kuna safari ya kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wetu ambao tutacheza kule siku ya tarehe 16. Naamini kabisa kwa nguvu ile ile ambayo mnao siku zote, basi safari hii pia kwa uchache kabisa kutoka kwenye tawi hili itapatikana gari moja ya washabiki ambao watakwenda Rwanda. Kama waliosema waliotangulia kusema, siku ya leo sio siku ya mazungumzo sana, ni siku ya kufurahi. Lakini kila unapofurahia mafanikio, basi unapata nafasi pia ya kujitathmini kwamba uliyapataje hayo mafanikio, na ujue kwamba yanayokuja mbele yatakuwa ni magumu zaidi ili kuweza kuyalinda yale mafanikio. Jambo moja tu ni kwamba msimu huu hautakuwa msimu rahisi. Vita vitakuwa vikubwa, kwa sababu kila timu inatuangalia sisi. Wakati sisi tunataka kufanikiwa zaidi, wao wanataka kutufikia sisi. Kwa sisi na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaacha mbali zaidi. Kupitia idara yangu tutakuja na program ambazo zitakwenda kuwapa faida moja kwa moja wanachama wale ambao ni wanachama halali na halisi wa klabu ya Yanga. Ukiwa na kadi ya klabu ya Yanga lazima upate faida ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa siku si nyingi tutawaletea program ambazo zitakupa faida wewe mwanachama moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wale wenzetu ambao bado hawajatimiza wajibu wao wa kikatiba, wahakikishe kwamba wanalipa ada zao, na wale ambao bado hawajakuwa wanachama, fursa tumewaletea, wanajisajili kuwa wanachama. Ukishakuwa na kadi ile ya mwanachama wa Yanga, basi subiria mambo mazuri tu katika klabu yako. Baada ya kusema hayo machache, mwenyekiti wa tawi, nichukue fursa hii kukushukuru na uongozi wako kwa kutukaribisha na kuandaa shughuli hii nzuri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi sana, hayatoshi makofi kwa kiongozi wetu. Ndugu zangu, sisi ni wanachama wa klabu ya Young Africans na aliyetoka kuzungumza ni mkurugenzi wa wanachama. Kwa hiyo nafikiri mmesikia klabu yetu ilivyo na mipango thabiti kuelekea mafanikio ya klabu yetu. Nakushukuru sana kwa nasaha hizo fupi. Tawi hili lenye wanachama zaidi ya 160 na tukiendelea kuhamasisha wanachama wengine kujiunga. Ndani ya wiki hii peke yake tulifanikiwa kusajili zaidi ya wanachama 12 ambao kwetu sisi ni mafanikio makubwa na mwitikio bado unaendelea. Lakini pia mwitikio umekuwa mzuri kwa wanachama kulipa ada zao. Nafikiri mpaka kufikia wiki ijayo tutakuwa tumefikia zaidi ya 80% ya wanachama kuwa wamelipia ada zao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha mwakilishi wa benki ya NMB atueleze machache ya nini wametuandalia katika bidhaa zao baada ya sisi kujisajili na kulipia ada zetu. Karibu sana.
Habari za jioni, za mchana. Kwa majina naitwa Mariam. Kwa majina naitwa Mariam kutoka NMB Sinza. Yanga oye! Majina naitwa Mariam kutoka NMB Sinza. Tumefurahi kuwa pamoja leo na kushiriki pamoja nanyi katika sherehe hizi za kusherehekea ubingwa wa Yanga. Yanga oye tena!